Kutokana na jitihada za serikali chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan za kuutangaza utalii, mkoa wa Arusha kama kitovu cha utalii nchini umepata manufaa makubwa hasa kwa wakazi wa jiji hilo, hii ikichangiwa na wageni wanaofika mkoani humo kutalii. Kwa sasa msisimko umekuwa ni mkubwa zaidi chini ya mkuu wa mkoa Paul Makonda, ambaye kazi kubwa aliyoagizwa kuifanya Arusha na Rais Samia Suluhu Hassan imekuwa ni kuukuza utalii wa Arusha na kuhakikisha anabadilisha taswira ya jiji hilo.
Haya ndio mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba katika uumbaji wa Mungu alivyoumba, Arusha ametupendelea sana. Kama unataka kujua, njoo makao makuu ya Afrika Mashariki. Njoo uone mambo makubwa mazuri yanayofanyika hapa. Daktari Samia amekuwa champion akifanya mambo makubwa kwenye sekta yetu ya utalii. In fact, utalii umebeba kila kitu. Watu wengine wanasema utalii, oh my bro, nakwambia hivi, utalii mpaka godoro linahusika, mpaka kitanda, kiti, meza, chakula, usafiri, kila kitu. Uwe kwenye kilimo, uwe kwenye usafirishaji, uwe kwenye sekta yoyote ile, umebebwa ndani ya utalii. Na ndio maana tunasema Daktari Samia oye. Nikupe tu taarifa ya kwamba hivi tunavyomalizia Karibu Kili Fair, pamoja na mambo mengine yote mazuri yanakwenda kuhappen hapa, lakini ratiba ya mkoa wa Arusha imeshajaa. Nakwambia ni back to back mpaka 2024 mwezi wa 12. Kama una mpango wote wa kuleta wazo lako Arusha, tukutane mwakani 2025.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karatu mkoani Arusha, Juma Hokororo, amesema maonyesho ya kimataifa ya utalii ya Karibu Kili Fair 2024 yamekuwa ni fursa muhimu ya kuwakutanisha na wadau mbalimbali wa utalii katika kuhamasisha zaidi uwekezaji kwenye sekta ya utalii wilayani Karatu.
Halmashauri ya wilaya ya Karatu ni lango kuu la utalii. Takriban wageni wote ambao watateremka katika ukanda huu wa kaskazini wakiwa wanaelekea kwenda kutembelea vivutio vyetu vya kitalii hasa Serengeti na Ngorongoro, lazima wapite wilaya ya Karatu. Lakini sio kupita tu, na wengine pia wanaweza kulala katika wilaya yetu ya Karatu. Sisi wilaya ya Karatu tuna takriban zaidi ya hoteli 74 ziko katika halmashauri yetu ya wilaya ya Karatu. Kwa hiyo ni fursa kubwa sisi kama halmashauri ya wilaya ya Karatu katika sekta hii ya utalii. Mapato yetu makubwa yanaongezeka sasa kwa ajili ya sekta ya utalii. Tangia Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atengeneze ile filamu ya Royal Tour, tumeona kuanzia mwaka jana halmashauri ya wilaya ya Karatu iliweza kupokea wageni wengi sana, na hata mapato. Mimi nilikuwa nimefika wilaya ya Karatu nilikuta mapato tu ya service levy yalikuwa shilingi milioni 250, lakini kwa mwaka huu tunategemea kukusanya zaidi ya bilioni 1 kwenye eneo la service levy peke yake. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani sekta hii ya utalii inaweza kunufaisha halmashauri ya wilaya ya Karatu. Yale mapato yakipatikana yanarudi katika jamii zetu kwenye kutengeneza miundombinu mbalimbali katika jamii zetu. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani utalii umekuwa ni fursa kubwa katika halmashauri ya wilaya ya Karatu, lakini sio kwa halmashauri ya wilaya ya Karatu tu, lakini kwa mkoa mzima wa Arusha. Na tumeona mkuu wetu wa mkoa tangia ameteuliwa amekuwa ni mtu namba moja ambaye anasukuma sana ajenda ya utalii. Alifanya ziara mbalimbali katika halmashauri zetu, lakini alitumia magari ya kitalii kuonyesha jinsi gani utalii ni fursa kubwa kwa watu wetu.
Kituo cha Uwekezaji TIC ni miongoni mwa washiriki. Nini hasa umuhimu wao katika maonyesho haya ya utalii?
Kituo cha Uwekezaji Tanzania kina jukumu la kutangaza fursa za uwekezaji zilizoko hapa nchini, lakini pia kuvutia wawekezaji kuja kuwekeza hapa nchini kwenye fursa ambazo zimezitangaza, lakini pia kusajili miradi ya uwekezaji kwa wale wawekezaji ambao wameona fursa na wanataka kusajili miradi yao na TIC. Lakini pia TIC ina jukumu la kuwaunganisha Watanzania na wageni ambao wanataka kuwekeza hapa nchini. Tanzania anaweza akawa ana eneo kubwa ambalo limetengwa kwa ajili ya utalii, kwa ajili ya kujenga hoteli, lakini hana mtaji. TIC ya jukumu letu pia ni kumuunganisha Mtanzania huyo na mgeni au hata Mtanzania ambaye yeye ana uwezo, ana fedha ambazo wakikaa pamoja wanaweza kufanya ule uwekezaji wao kutokana na jinsi walivyopanga. Lakini pia TIC inatekeleza majukumu yake kwa kupitia sheria yetu mpya ambayo imetoa fursa pia kwa Watanzania haswa wazawa.
Kabla ya hapo, thamani ya mtaji kwa Mtanzania ilikuwa ni dola 100,000, lakini sheria yetu mpya imeweza kupunguza, ambayo Mtanzania amepata fursa ya kuwekeza mara 10 zaidi ya mgeni, kwa sababu kwa sasa hivi thamani ya mtaji kwa Mtanzania ni dola 50,000. Kwa hiyo kwa mgeni ni dola 500,000.
Utalii una umuhimu mkubwa katika taifa la Tanzania ambalo lina vivutio vingi vya kipekee kama vile hifadhi ya Serengeti, mbuga ya Ngorongoro, mlima Kilimanjaro na visiwa vya Zanzibar. Vyote hivyo vikiwa ni chanzo cha mapato ya kigeni, ajira, uwekezaji, uhifadhi wa mazingira na utamaduni, pamoja na mchanganyiko wa kitamaduni pamoja na maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa niaba ya Samwel Mmbaga kutoka Arusha, mimi ni Zaituni Mkwama.